Ni mafunzo muhimu sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Akizungumza wakati akifungua mafunzo ya wakufunzi wa maeneo ya mradi juu ya uundaji na utoaji wa mafunzo kwa vikundi vya kuweka akiba iliyofanyika katika ofisi za TASAF Mazizini, amesema miradi ya TASAF ya awamu ya kwanza na awamu ya pili kwa asilimia kubwa imefanikiwa, jambo ambalo limewavutia wafadhili mbalimbali kuendelea kusaidia mradi huo wenye lengo la kuwawezesha wananchi maskini.
Katika kutekeleza huu mpango ni serikali ikishirikiana na wadau wa maendeleo. Tunao World Bank ndio watoaji fedha wakubwa, inabidi mlitambue. Kwa awamu ya kwanza ya miaka 5 walitupa dola milioni 220. Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho, wanatuongezea dola nyingine milioni 200. Tuna shirika la maendeleo ya Uingereza, wao tayari tushasaini mkataba na wameshatoa dola milioni, wameahidi kutoa dola milioni 180, lakini wameshatoa tayari dola milioni 45 sasa hivi. Dola milioni 55, sorry. Dola milioni 55 wameshatupa tayari na zimeshatumika.
Mkurugenzi wa taratibu za serikali kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais Bwana Isa Ibrahim amesema Zanzibar imepiga hatua kubwa ya kufanikisha mradi huo wa kusaidia kaya maskini, jambo ambalo ni la kujivunia.
walengwa wameongezeka. Sasa hivi tuko karibu zaidi ya walengwa 33,000 kwa Unguja na Pemba, Zanzibar, ambao wako kwenye huu mpango, wanafaidika na mpango huu, wanafaidika na uhaulishaji fedha na wengine walishiriki kwenye ile program ya ajira, kutoa miradi ya kutoa ajira ya muda.
Mkurugenzi wa huduma za mradi Bwana Amadeus Kamagenge amewataka wananchi ambao wananufaika na mradi huo kutambua malengo yake ili wazidi kunufaika sambamba na mikakati itakayosaidia ili kaya hizo ziweze kukua.
Mkakati ambao TASAF inautumia kuhakikisha kwamba ruzuku zinazotolewa zinachangia katika kukuza uchumi wa kaya, kwa sababu tuna program, tuna ruzuku ambazo zinatolewa chini ya mpango wa uhaulishaji fedha.
Mpango wa kuweka akiba una madhumuni ya kujenga uelewa wa pamoja ili kunufaisha mpango wa kuweka akiba kwa lengo la kunusuru kaya maskini. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.